Kitu cha kwanza ambacho niliweza kujifunza wakati tulichukua nafasi hii ni ukiangalia upande wa mambo ya afya, wamama wetu wamedunika sana kwa sababu unapata ya kwamba takribani asilimia 41 ya wamama wetu ndio wanaweza kuzaa kwenye hospitali ama wakiangaliwa na mtu ambaye ako na ile utaalamu wa kumwezesha kuzaa. Inamaanisha asilimia 59 wanazalia nyumbani ambapo hawaangalii, wengi wao wanafariki, watoto wao wanafariki. Na si vizuri katika siku kama hizi tuwe tunapoteza wamama wetu wakati wanajifungua. Alafu pia ukiangalia zile statistics ambazo zinatolewa, takwimu ambazo zatolewa, unakuja kugundua kwamba kitu kikubwa ambacho kinaua wamama wetu wakati wanazaa ni ile kuweza kutoa damu sana kabla wazae ama baada ya kuzaa.
Takwimu.
Takribani asilimia 50 ya wamama katika kaunti yetu ya Bungoma walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa damu ya kuweza kuwarudishia kwenye mwili. Bungoma County pia iko na shida moja ya kwamba tuko na ugonjwa unaitwa malaria. Na malaria, kitu kubwa ambacho malaria inaleta kwa mwili ya mtu yeyote ni kwamba unaanza kukosa damu, na mara nyingi utakufa kwa sababu unakosa damu. Na ukiangalia watoto wetu wa mwaka mmoja hadi miaka 5 ambao wanakufa, wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa damu kutokana na ugonjwa wa malaria. So tukachukua jukumu ofisi yetu, tuliweza kuongea na watu wa Red Cross, Msalaba Mwekundu, na wakatuambia ya kwamba ukitaka kutusaidia mama, tusaidie mambo ya damu, tuweze kuwa na damu ya kutosha. Tutaokoa maisha wa mama, tutaokoa maisha ya watoto wetu, tutaokoa maisha ya watu ambao wana ugonjwa waitwa sickle cell disease. Halafu pia tutaokoa maisha ya watu ambao wanapata ajali za barabara, kwa vile kaunti yetu, jimbo letu liko katika barabara kubwa ambayo inapita mpaka Uganda, Rwanda, na basi kunakuwa na ajali za barabara.
Aha. Sasa ukaamua kufanya nini kusaidia hilo?
Sasa mimi hujitokeza na ninaenda kwenye shule, ninaenda kwenye vituo vya elimu ya hali ya juu na kuweza kuomba wale watoto ambao wako na miaka 16 kwenda juu waweze kujitokeza na watoe damu.
Yeah.
Huwa tunaenda kwenye kanisa, wakati tuseme kuna mikutano ya wamama, tunaenda tunaongelesha na tunawaomba damu. Na tunawaambia mama, mkija hapa mnaongea mambo yenu ya kidini, tuwaomba pia muweze kutupatia damu na muweze kuelewa ni kwa nini ni kitu ya maana sana kuweza kutoa damu. Damu ni dawa ambayo hatuwezi nenda kwenye factory yoyote na tukaweza kutengeneza. Si kama Panadol, si kama aspirin. Damu lazima itoke kwa mwanadamu mmoja ili tuweze kupatia mwanadamu mwingine. So tunahimiza watu waweze kujitokeza na watoe damu, cause leo ni mwenzako anapata damu, kesho inaweza kuwa ni wewe, na tutahitaji tuko na hiyo damu ili tuweze kukuokoa.
Na imefanikiwa?
Tunaendelea vizuri sana, tumekuwa na ongezeko kubwa sana. Mwezi wa Februari ambao umepita, katika Bungoma County, watu wakubwa walikuwa wanatupatia damu asilimia ya 2. Mwezi uliopita tulifika 68.
Kwa hiyo mmepiga hatua kubwa sana.
Watu wakubwa, hatua kubwa, na tunaokoa maisha. Na hawa mama wakikuwa sawa, wakikuwa na nguvu, wakikuwa na waweza kupona, wanarudi kufanya mikakati yao ya boma, wanarudi kulima shamba, wanarudi kwenda kazini, wanalea watoto vizuri na jamii yote inaamka. So mimi huona hiyo ni njia moja ya kuinua jamii yote ya Bungoma, kwa vile mama akikuwa sawa na afya mzuri, atahakikisha watoto wako sawa, mzee yuko sawa na jamii yote itakuwa sawa.
Asante sana na kushukuru sana mama wa Bungoma na hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.